Mchome, mambo vipi?
Mambo safi.
Tuseme pole kwa matokeo.
Ya, hii ni pole ya Watanzania wote na wapenda soka. Mimi kama Mtanzania, asante. Nimeumia kwa sababu Yanga alikuwa anatuwakilisha kimataifa, ndio timu pekee nchi yetu ndio iliyoshiriki haya mashindano.
Yanga katika ubora wake anakufa kamba mbili nyumbani.
Mwanangu, huu ni msiba. Ninavyozungumzia huu ni msiba, huu ni msiba mzito. Kaka, huu msiba mzito. Na huu msiba ni wa taifa bro. Timu kubwa inafanywa vibaya nyumbani. Sio kazi rahisi, mashindano ni machanga, lakini Yanga ana kazi ya ziada.
Yanga ana kazi?
Ya ziada.
Inaonekana mashabiki wanatoka wanalaumu, wanauliza kwa nini Gamondi alifukuzwa na ameletwa huyu, inaonekana kocha huyu bado hafiti.
Yani shida ni kwamba huyu kocha ili consistency yake yani wanasema falsafa yake ianze kufanya kazi ama inahitaji muda. Muda ni mchache, kocha ni mpya, ukizingatia timu ndio kama hivyo, timu jua imechoka. This time Yanga imechoka kwa sababu wachezaji wao wanatumika sehemu nyingi.
Njoo hapa Mchome, njoo. Endelea. Mchome.
Hawambwa hawang'ati bana.
Watu wametulia, tunaleta maumbo. Ongea chap chap chap.
Mchome. Timu ya Yanga ya mashabiki hawaliziki kutokana na matokeo ya kocha na wanauliza kwa nini Gamondi ameondoka, hawajui sababu mpaka leo hii.
Amoye sijui sababu ya Gamondi kuondoka, lakini ukiangalia katika mazingira aliyopo Gamondi timu ilikuwa tayari shampalia na haya ni matokeo ya Master Gamondi. Kama Young Africans Gamondi angeacha katika misingi mizuri leo angepata matokeo, lakini pia tuwapongeze na Al Hilal. Kwani Al Hilal ni wabovu kiasi hicho? Si mabingwa wa nchi? Kundi la Yanga hamna mtu aliyeshika nafasi ya pili, wote nafasi ya kwanza. Umeelewa? Yule pale Ibenge alichomoa goli na sisi yuko pungufu na alifanya sabu hivyo hivyo. Na ukiangalia na leo kapata goli la pili kafanya sabu. Ni aina ya kocha ambaye ana skills kubwa na hakuna klabu ya Kariakoo ambaye haijamtaka Ibenge, ni hela. Ni kocha mwenye maarifa mengi. Umenisoma? Ukizingatia Yanga team this time imechoka kwa sababu wachezaji wanatumika sana, timu ya taifa wamo, ligi imo, hawa wamo, haku kule wapo. Kwa hiyo mimi nadhani ni muda wachezaji warudi kwenye fomu, wapumzike, backup inahitajika vizuri, wanarudi sawa.
Mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wakiuliza wapi Aziz Ki, wapi nani Khalid Aucho, wapi Mzize, hawakuona kabisa hata kwenye benchi, hata Baleke hakuonekana. Yani iko ndo kilio chao, kwa sababu wanaona timu kama namba 6 ilimpalia.
Lakini kocha hilo alitolea ufafanuzi ni majeruhi. Inawezekana ni wameumia. Sasa kwenye mazoezi watu wanafanya mazoezi, watu wanaumia kwenye mazoezi. Mwenye taarifa yao rasmi sina, ndugu mwandishi. I don't know Aucho yuko wapi, Mzize ana shida gani? Hayo ni mambo ya ndani sana.
Mchome, unasema Yanga ni bora, lakini inaonekana safu yao ya ushambuliaji imekuwa butu muda mrefu.
Nimekwambia Yanga imechoka. Timu kuchoka sio kwamba ni mbovu.
Lakini safu yao ya ushambuliaji ni butu.
Yanga kwa kweli inatengeneza nafasi nyingi wanashindwa kuzitumia. Na huu ugonjwa upo kwa muda mrefu. So this time sio kwenye mechi ya Al Hilal, tonga kwenye ligi. Anza akatengeneza nafasi 10 akafunga goli 2. Hadi wajiuliza zile nafasi 10 za wazi mbona wamekosa? Unavocheza na timu kubwa ukiangalia leo kuna nafasi wamezitengeneza, umeelewa, na wameshindwa kuzitumia. Kuna sehemu unamwona kabisa Aziz Ki anatakiwa apige ndani, anashindwa kupiga, anatafuta mtu anampokonya. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hii mechi watakuwa wamejifunza kuelekea michezo mijayo watafanya vizuri, I believe.
Sabu inaonekana wanafanya mashabiki, wakati kocha anaona yeye mtu sahihi wa kufanya sabu, mashabiki wanagoma.
Unajua mashabiki wa Tanzania wamekuwa wajuaji sana kiukweli. Lakini tumpe kocha heshima yake. Kocha kafanya kazi yake. Kufungwa, kila timu inafungwa. Tunaona Manchester City mechi ya 6. Huwezi kusema Manchester City ni mbovu. Kwa hiyo hichi kipindi kinapitia kila timu. Yanga this time anapitia kipindi kigumu, sio kigumu, kigumu. Kwa hiyo hichi kipindi anapitia timu yoyote.
Kesho Simba yako sasa inacheza kesho.
Na miongoni mwa makosa Yanga walioyafanya kuwaruhusu Simba wafanye mazoezi jana.
Yeah?
Ubaya ubwela. Siwezi kuambia kila kitu mwandishi.
Aiwa, shukrani sana.
Ubaya ubwela.